Management, lakini pia meneja habari upo hapa. Ni lipi neno lenu kwa upande wa Lunyasi?
Nimeiona barua ya shirikisho ama maamuzi ya kamati ya sheria na hadhi za wachezaji. Bahati mbaya sana ama bahati nzuri sana, sijawasiliana na idara ya sheria ya Simba Sports Club ili wanipe mtazamo wa taasisi yetu kutokana na hili jambo la Awesu Awesu. Kwa hiyo hapa nilipo uwanja wa ndege wa Julius Nyerere Terminal 3, sina majibu ya kitu gani kinaendelea baada ya maamuzi ya kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya kumrudisha mchezaji Awesu Awesu kunako klabu yake ya zamani ya KMC.
Nyerere Lakini kama itatoka opportunity ya nyinyi kuzungumza na KMC, bado dirisha halijafungwa, mtafanya hivyo?
Ya, hakuna mashaka tunamhitaji kwanza Awesu Awesu ni mchezaji mzuri, kila mmoja anafahamu ubora wake, na kwa Simba tunahitaji mchezaji kama yule kwa ajili ya kuja kuongeza nguvu, kuja kulainisha ubaya ubwela, kwa sababu ni kiungo fundi. Kwa hiyo kama kuna nafasi yoyote ya kimazungumzo ili Awesu akaja Simba Sports Club, naamini viongozi wetu watafanya hivyo. Nachoweza kuwaomba mashabiki wa Simba wawe watulivu. Wawe watulivu kwa maana gani? Wengi wamekuwa na mitazamo tofauti, pengine Simba tumefanya makosa katika hili. Simba Sports Club hatujaanza kusajili leo, na tumeshasajili wachezaji wenye mikataba migumu, wachezaji wagumu, wachezaji kwenye mazingira magumu, na wote tulifanikiwa kuwachukua na wakaja unyamani, wakawa ni wachezaji wa Simba Sports Club. Katika hili la Awesu, Fundi Ali Awesu, Simba Sports Club hatuna makosa hata kidogo, na hatujafanya uhuni wa aina yeyote. Kama tuliweza kumsajili Jean Charles Ahoua MVP kutoka Cameroon, unadhani timu ngapi zilikuwa zinamhitaji? Unadhani timu yake ilikuwa inataka abaki kwa kiwango gani? Lakini tukaweza kumsajili. Nini maana yangu? Simba tunafahamu taratibu na kanuni za masuala ya usajili. Kama unaweza kumsajili mtu kama Debora Fernandes Mavambo, Zambia nzima walikuwa wanamtaka, lakini Simba tukaweza kumchukua. Maana yake tulifuata sheria, taratibu pamoja na kanuni. Kwa hata hili la Awesu Awesu, sisi kama Simba Sports Club tuko very clean. Mashabiki na alizungumza hili ili wasiwatie kwenye tuhuma za lawama viongozi wao. Tumesajili wachezaji wengi msimu huu, lakini hakuna changamoto yeyote ile isipokuwa hili la Awesu Awesu. Na kwa mantiki hiyo, kanuni, taratibu, uzoefu, maarifa zitafuatwa upya ili kuona namna gani jambo la Awesu Awesu linamalizika. Lakini kama nilivyosema ya kwamba sijapata mawasiliano na idara yetu ya